Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna suala la baadhi ya mikoa ina potentials nyingi, lakini GDP yake iko chini, na hii ina reflect hata katika GDP ya nchi yetu.
Ni sawa. Ni sawa.
Ni miongoni mwa mataifa yenye rasilimali nyingi za asili na potential ya kuziendeleza zikaweza kuleta manufaa makubwa katika nchi.
Ni sawa.
Unahisi nini ambacho hakifanyiki au nini kinapaswa kufanyika ili kuongeza hiyo GDP growth ya nchi, lakini hata ya mkoa kwa mkoa kulingana na potentials zetu?
Niku challenge. Nataka nipe mfano wa mkoa.
Katavi,
Katavi, Kagera, Kagera,
Good. Nipe mfano mwingine. Kagera. Good. Nipe mfano mwingine.
Rukwa,
Rukwa ndio na Katavi kitu na ndugu yake.
alright,
Simiyu, Simiyu.
Songwe.
Songwe. Sasa kwanza nakubaliana na unachokisema. Ukiangalia mikoa ambayo umeitaja au mikoa ya mifano, ni mikoa ambayo ina fursa na ina uzalishaji mkubwa wa bidhaa za kilimo, lakini kwanza iko mbali na bandari, iko mbali na Dar es Salaam, iko mbali na masoko yalipo, unaona. Lakini nini, vivutio vyetu vya kiuwekezaji vinatakiwa viangalie changamoto zilizopo katika hizo sehemu. Yaani kwa mfano, ili tuweze kumvutia mtu aende kuwekeza Rukwa au Songwe, nilitakiwa tutengeneze a system ambaye iweze kuipa mamlaka kila mkoa kusema kutokana na changamoto, mtu ambaye atakubali kuwekeza katika mikoa hii basi atapata vivutio, kama ni vivutio vya kikodi au nini niseme nafuu, incentives au ni vivutio incentives kwa hiyo mimi nafikiri tufike mahali mikoa ipewe mamlaka ya kupendekeza vitu gani wanaweza kuvifanya kumvutia mwekezaji aende akawe. Kwa mfano unaweza ukasema ukija, mimi nina eneo, mkoa imeshatoa eneo, kama utakuwa uko tayari ili eneo utapimiwa nini, utapata hati katika kipindi cha wiki moja, labda tena utapewa hiyo hati yako bure, au utasema, natoa tu mifano, lazima watu. Ninachosema ni kwamba najua mikoa imefanya kazi nzuri kuainisha vivutio, kuainisha fursa za uwekezaji, lakini sidhani kama mikoa imepewa mamlaka ya kupendekeza vivutio ambavyo vinaweza kumfanya mtu aseme kutokana na vivutio hivi nina uwezo. Lakini cha mwisho, sekta ya kilimo kwa ujumla wake inahitaji mkazo tofauti. Mikoa mingi ukuaji wake utatokana na uwekezaji katika sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inahitajika kuwekewa vivutio na ulinzi tofauti, protection tofauti.
Fafanua kidogo.
Yani kwa maana ya kwamba ukiangalia katika sekta zote zinazokuwa katika uchumi wa Tanzania, ukiangalia data zote za ukuaji wa uchumi wa Tanzania na ukaziangalia zile data kwa kutokana na sekta kwa sekta, sekta ambayo inakuwa kwa kiasi kidogo kuliko zote ni sekta ya kilimo.
Sahihi kabisa.
Na kwa nini sekta ya kilimo inakuwa katika kiasi? Kwa sababu uwekezaji katika sekta ya kilimo ndio uwekezaji mdogo kuliko wote. Tumeshindwa, hatujafanikiwa ku attract massive investment. Ndio maana hata ukienda kwenye sekta ya benki, ukiangalia mikopo inayotolewa kwenye sekta ya kilimo bado ni midogo ukilinganisha na sekta nyingine. Ndio maana utasikia hata nini Benki Kuu iliweza ku set aside some funds za kusema inaweza kama kutoa kivutio kwa benki kutoa mkopo kwenye sekta ya kilimo. Lakini kuna mlolongo, mnaita mnyororo wa thamani, hasa inapofika kwenye uuzaji wa mazao ya kilimo aina zote, kunakuwa na changamoto. Sasa hizo changamoto zinawafanya wawekezaji waogope kuwekeza katika sekta ya kilimo.
Kwa hivyo haya ndio mageuzi ya kisera ambayo mngetamani
Ni vizuri kwa sababu lazima tuseme kama TPSF tutoe mapendekezo very concrete kwamba ili tuweze kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ya kilimo, mapendekezo gani ya kisera yanatakiwa yachukuliwe.
Sahihi.
Kuna haya makundi ya wafanyabiashara ambao wapo nje ya mfumo usiokuwa rasmi. Mara nyingi ni kundi ambalo linatakiwa li graduate kutoka kwenye shughuli ambazo wanazifanya liingie kwenye daraja lingine kubwa, alafu baadaye waje wawe kuwa ni wanachama wako. Unaona kuna juhudi zozote ambazo zinafanyika au kuna changamoto gani ambazo zinafanyika zinajitokeza kuwatoa hawa ili waweze kugraduate kuja huku, na labda pengine ungeshauri kitu gani kifanyike kuwasaidia hawa graduate kuja huku juu?
Ni swali zuri na ni swali gumu. Linaendana kidogo na swali ambalo tumetoka kulizungumza. Ukisikia malalamiko ya sekta binafsi ambazo ni rasmi, watakwambia, mwingine atakwambia inabidi nipate vibali 10, inabidi nipate, unaelewa, yani kwamba inabidi ni deal na huyu, ni deal na huyu, ni deal na huyu, ni deal na huyu. Kwa hiyo immediately unapokuwa formal, regulatory bodies zinakuwa nyingi ambayo haikupi wewe kivutio cha kuformalize. Unaelewa? Sasa issue ni kwamba tunatakiwa tuhakikishe kwamba hawa walioko formal wawatie wivu wale ambao hawako formal, kiasi kwamba mtu ambaye hayuko formal atamani kwamba kumbe maisha ya kuwa na biashara formal yana faida zifuatazo. Kwanza, unathaminiwa kama mlipa kodi, kwa maana kwamba kama unalipa kodi unathaminiwa. Pili, kitendo cha kuwa formal unaweza ukapata fursa za kuunganishwa na masoko kiurahisi. Tatu, ukishaweza kuwa formal unaweza ukapata mikopo au mitaji kiurahisi. Unaona? Yani tuhakikishe kwamba faida za kuwa formal ziwe wazi na zijulikane. Umeona? Kwa hiyo hii itatokana na pia, ndio maana kaambia nasema matumizi ya teknolojia yaweze kuhakikisha tuna simplify compliance. Yani kuweza kucomply. Yani kwa mfano, kwa nini kusiwe na dirisha moja ambalo ukienda ukalipa basi fees zote za serikali ukazilipa pale zikajigawanya? Umeona? Kuliko kuambia sasa leo hii sasa hii ni ya OSHA. Hii wewe una mizani, hii walipe weights and measures. Hii sijui wewe sijui una umeelewa?
Yeah.
So ni ndio maana nasema ni swali zuri lakini ni swali gumu, linahitaji kufikiri tofauti. Lakini ni kweli ni kwamba tusipofikiri tofauti hatuwezi kufikia ile level ya juu ya ushiriki wa sekta binafsi.
Serikali hivi karibuni, for the last decade I think, au hata kuanzia kwa Mkapa huko, imekuwa ina appetite sana ya kukuza private sector, ama imekuwa inatoa kauli ama sera za kuhakikisha kwamba inataka private sector ndo ina drive economy. TPSF inaitumiaje hiyo fursa ya utashi wa serikali kuiona private sector drive economy, unaitumiaje?
Moja kati ya sababu iliyonivutia kuja TPSF ni hiyo, kusema kwamba nimeona ni wakati sahihi wa mimi kutoa mchango wangu kukuza uwezo wa sekta binafsi kutumia hiyo fursa. Kwamba fursa imefunguka, lakini sekta binafsi imejipangaje? Na naposema imejipangaje, imejipangaje kujenga hoja. Utaona mara nyingi Mheshimiwa Rais anapozungumza anasema leteni maoni, nataka tufanye nini? Sasa kazi ya TPSF ni kuyachakatua hayo maoni na kuyaleta kwa Mheshimiwa Rais au kuleta kwa serikali na kusema tukifanya 1, 2, 3, 4 then ushiriki wa sekta binafsi utaongezeka. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na ndio kazi yetu kama sisi TPSF ni kupeleka maoni ambayo tunasema yakitekelezwa itakuwa ni kama ngazi kwa sekta binafsi kupanda na kuwa na ushiriki wa juu zaidi katika uchumi wa taifa.
Mlishaanza kuyaandaa hayo maoni?
Ndio kwanza nimekuja wiki ya kwanza hii.
Mkakati ukoje wa kwanza kuyaandaa?
Kama nilivyosema, mkakati wa kwanza ni kusikiliza wanachama. Ndio nilichokisema mwanzo kwamba mkakati wangu wa kwanza ni kusikiliza wanachama na
Alright, sawa. Kwa hivyo tutarajie haya maoni kwa kumfikia Mheshimiwa Rais au kwa serikali kwa ujumla.
katika kipindi cha miezi kadhaa inayokuja, kwa sababu tayari tuna taratibu tumetoka kukaa kama TNDC mwezi wa 6, tunatumaini labda itakuja TNDC nyingine mwezi wa 11 wa 12. Itakapofika kipindi hicho tutakuwa na maoni mengi ambayo tutayapeleka.
Unarate vipi business environment iliyopo sasa hivi?
Ni nzuri, yani ukiangalia kwa miaka miwili na kitu iliyopita, unajua businesses dunia nzima, sio tu Tanzania, dunia nzima businesses zina react kutokana na the tone ambayo wanasikia from the leadership. You see? Ndio maana kwenye nchi ambayo ina soko la hisa lililo na nguvu sana, anaweza akasema kitu rais, yani president akasema kitu, hisa, bei ya hisa ikashuka. You see?
Yeah.
Kwa the tone from the top defines the attitude and appetite of private sector. Ukiangalia the way ambavyo wawekezaji wa nje na hata wawekezaji wa ndani wamerudisha mitaji yao kwenye shughuli za uzalishaji, inaonyesha kwamba the tone from the top imewafurahisha. Sasa ni kwamba je, tunaitumiaje hiyo tone from the top kujipanga vizuri na kuitumia hiyo tone from the top kushauri mabadiliko ya kisera na mabadiliko ya kisheria ambayo yatazidi kuvutia uwekezaji.
Ungependa kujipa muda gani?
Mimi au sisi kama kwa ajili ya muda wa kufanya nini?
Wewe binafsi ungependa
Okay.
kuelekea kwenye mageuzi haya?
No, nisitaki kuwa optimistic. Watu wanasema nipe siku 100. No, this is being optimistic. Lakini I think in the next couple of months tutaanza kuona mabadiliko.
Alright.
Yeah.
Digital transformation imekuwa na impact kubwa sana kwenye uendeshaji wa kampuni nyingi duniani, lakini tunaitizama hata kwa upande wa serikali.
Sawa.
Nafikiri digitalization ambayo serikali inafanya kwenye system zake, kwa kwenye payment system na nini, na baadhi ya maeneo ambayo nafikiri yanapaswa kuwa digitalized, yatakuwa na nafasi gani katika kuboresha mazingira ya ufanyabiashara, kuzingatia challenge ambazo tumekuwa tukilalamikia, bureaucracy, corruption na nini. Digitalization ina role gani ya kusaidia kushamiri kwa biashara na uwekezaji hapa nchini?
Kama ambavyo nafikiri mliniuliza mwanzoni, mimi nimetoka kwenye taasisi ambayo kwa upande mmoja imesaidia mazingira ya kibiashara, Trademark Africa. Na kimoja ambacho tulikifanya sana Trademark Africa ni eneo hilo linaita ICT for Trade, ambayo ni matumizi ya teknolojia kuweza kurahisisha ufanyaji wa biashara. Na kule tulifanya vitu vingi. Tulifanya kazi na wizara, tumefanya wizara ya kilimo, tumefanya kazi na wizara ya mifugo, tumefanya kazi na wizara ya viwanda, tumefanya kazi na TBS, tumefanya kazi na TRA, tumefanya kazi. Kimoja ambacho tumekiona, popote ambapo utaweka mifumo ya kidijitali ya ama kuomba vibali na mara nyingi tulikuwa tumeweka hiyo mifumo ya kidijitali katika kuomba vibali vya kibiashara au vibali vya kuexport au vibali vya import au vibali kwa mfano kwenye movement ya mifugo, vibali inaita movement permit. Kwanza imerahisisha kwamba ninaweza kufanya kazi ya kuomba kibali popote nilipo badala ya kuanza kutembea kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine na vitu kama hivyo. Cha pili, nimeondoa urasimu wa kusema subiri njoo kesho, nimekwenda paka kule afisa fulani hayupo. Cha tatu, nimeondoa uwezekano wa forgery. Kuna nitakupa mfano, kuna vile inaita vyeti vya usafi, phytosanitary certificates, ambavyo serikali inazitoa kama unataka kupeleka nje bidhaa ya kilimo. Sasa kwenye mfumo ambao hautumii dijitali, risk ambayo ilikuwa inajitokeza, kuna watu wanatengeneza vile vyeti fake, bidhaa inapelekwa, ikifika kule ikipimwa, inagundua kumbe huku ilikuwa hata haijapimwa, inarudishwa, na ikirudishwa inaondoa uadilifu wa bidhaa kutoka Tanzania.
Kabisa kabisa kabisa.
Umeona? Sasa hivi that system is digital. Unaweza kuomba ile permit digital. Yule ambaye anataka kufanyia inspection anapata ile notification digitally. Akishafanya inspection anaandika ripoti digitally. Kwa hiyo huwezi kuforge ile kitu. Kwa hiyo imeondoa urasimu, imeongeza mapato ya serikali. Watu walikuwa wanaforge na kutoa unamlipa cha pembeni, haiwezekani. Imeondoa mapato ya serikali, imeondoa ile haja ya kumlipa mtu rushwa. Kwa hiyo I think that is the way forward. Yaani ukweli ni kwamba mimi ningefurahi siku moja mifumo yote ya kufacilitate biashara, ya kuwezesha biashara. Sasa hivi najua TIC wanatengeneza pia one stop investment center ambayo unaweza kuomba kila kitu hapo. EPZA are also doing the same. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mifumo yote ya serikali ambayo ina interact na wafanyabiashara ikiweza kutumia digital, Itasaidia sana uadilifu wa uwezeshaji wa biashara wa Tanzania. Na inamaanisha, nitakupa mfano sasa, kuna system inaitwa TMX, Tanzania Mercantile Exchange. Ile ikitumika kikamilifu itamwezesha mkulima kuweza kuuza bidhaa yake kwa mnunuzi popote alipo duniani, ambaye atakuwa anaweza na pale ambapo imetumika bei yake imeongezeka. Kwa hiyo digital sio tu kwa makampuni lakini digital inaongeza transparency na inaongeza accountability na inaongeza hata kama ni issue za price discovery. Kwa hiyo mimi naamini mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo hata sisi ndio maana niliposema sisi kama TPSF tunawezaje kuimarisha mifumo yetu ya kidijitali tunapo engage na wanachama wetu, kukusanya maoni yao, kuya consolidate. Yote tutahakikisha kwamba digital au teknolojia inakuwa ni msingi wa mifumo yetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.